Akizungumza na wanahabari katika ofisi za jeshi hilo Madema visiwani hapa, kamanda wa mkoa Awadhi Juma anasema jeshi hilo limeamua kutoa tahadhari hiyo kwa wananchi kuacha kujihusisha na maandamano hayo ambayo yameelezwa hayatakuwa na nia njema na yatasababisha vurugu na uharibifu wa mali za watu. Akizungumzia suala la mkakati wa jeshi hilo katika mkoa wa Mjini na Magharibi, Kamanda Awadhi anasema tayari wameshawakamata watu wasiopungua 27 wakidaiwa kujihusisha kutaka kufanya maandamano hayo sambamba na vitendo vya uhalifu ambavyo huhatarisha amani iliyopo nchini.
Siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana, wafuasi wapatao 28 wa chama hicho walikamatwa na jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi wakiwa wanafanya maandamano yasiyo halali katika eneo la Mkunazini.
Kwa upande mwingine, Kamanda Awadhi anasema jeshi hilo katika mkoa wa Mjini na Magharibi limejipanga pia na hawana stahamala na mtu yoyote atakayejihusisha na maandamano hayo, huku akiwataka viongozi wa vyama hivyo kufuata utaratibu wa kisheria badala ya kuhamasisha watu kuingia barabarani.
Ni vema wakafuata utaratibu wa kisheria wa kudai haki pale wanapoona kwamba kuna haki yao imedhulumiwa. Utaratibu huo ni pamoja na kwenda mahakamani ili kufungua madai wanayoona kwamba wanayadai. Lakini kuingia barabarani na kufanya maandamano yasiyo halali ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi, na jeshi la polisi haliwezi kuruhusu au kuhalalisha vitendo vya namna hiyo ambavyo vinakwenda kinyume na sheria za nchi.
Hata hivyo, Kamanda Awadhi anawataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika sherehe za kuapishwa rais mteule wa Zanzibar zitakazofanyika tarehe 2 mwezi huu, kwani usalama umeimarishwa katika maeneo yote ya Zanzibar ili kuhakikisha sherehe hizo zinafanyika na kumalizika salama.
Kwamba jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba usalama upo na unakuwepo wa kutosha ili wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika tukio hilo.
Kesho majira ya saa 1 za asubuhi, sherehe za kuapishwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais mteule wa Zanzibar, zitafanyika katika kiwanja cha Amani ambacho maandalizi yake yamekamilika.